Sasa mimi kutumia kinga leo hii unataka uanze kupanic. Unawapa faida kina nani? Unaenda wapi sasa hivi? Unaenda wapi sasa hivi?
Yaani wewe na anayetumia chooni sabuni hamkosani. Sasa mimi sio sabuni.
Sasa hayo ni matusi.
Mwanangu!
Nini tena?
Mama. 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 Kwa macho yangu. Mama ako pale. Pale nimemuona. Haki ya Mungu, haki ya Mungu. Pale.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Haki ya Mungu. Kwa macho yangu pale.
Kuna kitu gani sasa pale? Kuna kitu gani pale? Utaniua na pressure, utaniua na pressure mumeo.
Mume wangu nimemuona mamako pale, haki ya Mungu wallahi pale.
Inapofika wakati nitakuzibua makofi wewe. Nitakuzibua makofi wewe. Hivi kila kitu unamsema mama yangu. Hivi kwani unamuona mama yangu mimi ndo mchawi kuliko wote?
Kwa maana mimi nakuongopea.
Wewe unamuongopea mama yangu. Nisikilize. Nisikilize. Tena nisikilize kwa umakini. Swala lolote linalomhusu mama yangu, kila dakika kumtaja mama yangu kwenye kinywa chako, sikuelewi. Ni kitu gani unachokitaka sasa? Ni nini? Yaani umekuwa sasa, imekuwa ni too much mke wangu. Kila kitu mama yangu, kila kitu mama yangu, kila kitu mama yangu. Mama yangu mimi ni mama yako wewe pia. Ah, ni mama yako lakini ni mama yako. Umeniamsha kwenye kitanda, umeniamsha kwa sababu ya haya mambo kweli. Mama yuko wapi sasa? Yuko wapi mama? Yuko wapi mimi? Ah.
Tumefungua kikao.
Asante mkuu kwa kutuita kwenye kikao hichi. Tunakusikiliza mkuu wetu.
Sawa sawa, nimewaiteni hapa. Naona yule mkwe wangu bado anaendelea kutufuatilia. Yaani bado anaendelea kutufuatilia.
Sasa mkuu, unataka tufanyeje?
Mimi nimekaa nimewaza usiku kucha. Jibu nilileta hapa, tumuue, tumpoteze kabisa, sionekane.
Mkuu kisha sema umesema, sisi nani tugaili?
Mama
afe tu.
Umuue tena wifi? Mimi hapo sipo tayari.
Lazima aondoke kwa sababu anatufuatilia mambo yetu.
Hapana mama, ndio maana mimi nilikuwa na wasiwasi sana hiki kikao. Nilikuwa sitaki hata kuja kabisa mama. Hivi mama, ukimuua wifi utapata faida gani?
Kwani wewe unamtetea, kuna ndugu naye?
Sikiliza kaka, sisi uchawi wetu huu ni kwa sababu ya watoto wachanga tu na kutoa mimba za watu wengine pamoja na wifi, sio kuua. Kwenye swala la kuua hapo mtanitoa, sitakuwa pamoja na nyinyi. Mwanzoni umenisikia eh? Mimi sitakuwa pamoja na nyinyi.
Kwa upande wangu mimi naona tata auliwe kwa sababu kwanza sasa hivi sio mzazi mzuri kama mwanzoni.
Sawa sawa.
Sasa hivi pia amekata tamaa sana ya kushika mimba. Tutashindwa kuwapata hao watoto wadogo. Lakini akifa yule kaka ataoa mwingine. Atakuwa na juhudi ya kutafuta watoto.
Na ndio maana mimi nakupenda. Mimi na wewe tunakwenda sawa. Lakini wewe unayokataa wewe. Sasa mimi maamuzi yangu ya mwisho lazima hili litimie. Ndio maana nimefanya kikao. Na leo ninaahirisha kikao.
Mke wangu, mke wangu. Wapi sasa unaenda? Eh? Mambo gani sasa unataka kufanya sasa hivi? Unaenda wapi sasa hivi?
Yaani nimechoka na hii hali ya humu ndani, nimechoka.
Hivi kwa nini tunafanyana ni kama tumeokotana tu huko jalalani eh? Yaani kama umefika baa pengine umeniokota. Mimi mkeo, nimechoka kila siku habari ya kinga. Kinga ya kazi gani?
Lakini mke wangu nafanya hivi kwa sababu ya mimi na wewe. Sawa? Mimi sio kama nakufanya labda nikukomoe au la vipi. Tunapanga.
Hivi unajisikia unachokiongea? Kupanga kitu gani? Mke wako umenioa, umenitolea mali, unaniambia kupanga. Kupanga nini? Kuna kupanga tena hapa? Kupanga kupangua huku.
Lakini haya ni maamuzi yangu mimi. Mimi ni mumeo, kumbuka. Ninachokihitaji mimi ndicho kifuate. Wewe ni mke wangu mimi. Sasa mimi kutumia kinga leo hii unataka uanze kupanic. Ah, unawapa faida kina nani? Unaenda wapi sasa hivi? Unaenda wapi sasa hivi?
Yaani wewe na anayetumia chooni sabuni hamkosani. Sasa mimi sio sabuni.
Sasa hayo ni matusi. Unakoelekea na kunitukana. Hayo ni matusi mke wangu. Tena sitaki nikusikie unaongea tena hivyo.
Nimechoka, nimechoka, nimechoka kila siku. Mwanaume gani wewe? Yaani kama umeniolea nini?
Na nikukute huko ushajiandaa. Uzi. Sasa wewe.
Liza, nimekuita hapa.
Ndio mama.
Kuna vidawa hapa ndakwenda kafukie pale nyumbani kwa kaka yako. Ukafukie pale nyumbani kwa kaka yako. Hii dawa wala sio mbaya, ni nzuri tu. Umenisikia?
Mama, kwanza mbona mwenyewe tumeanza kuisema dawa sio mbaya ni nzuri.
Ni kwa sababu nimeona unanitazama sana usoni.
Mama wewe mjanja mjanja. Usinipe dawa nikifika kule kwa kaka kwa sababu ya kumuua wifi. Mimi hilo swala kwangu mimi la kuwa halipo mama kabisa.
Hebu nisikilize, hebu kwanza. Hebu nisikilize kwa makini. Hii dawa mimi ninayokupa ni dawa ya kwenda kufukia pale nyumbani ili kusudi wifi yako asahau kutufuatilia, kwa sababu naona anatufuatilia. Aache kabisa, sahau kabisa kutufuatilia. Dawa nzuri tu, wala sio mbaya. Dawa hizi ambazo nakupa, kwanza nichukue hii hapa, niache nichukue hii hapa hii. Dawa hii ambayo nitakupa, umeiona hili? Nitazame kwa makini na unisikilize kwa umakini. Nenda kachimbie pale mlangoni. Ukikosa mlangoni, mlango wa kuingia kwenye geti, kachimbie pale kwenye mlango ule wa kuingilia ndani. Au la sivyo popote pale unajua hapa atapita ataruka. Nenda kachimbia. Hii dawa sio mbaya, ili kusudi asahau tu asitufuatilie.
Kwa hiyo mama, hii dawa inamaanisha nikienda kufikia ni kwa ajili ya kupoteza kumbukumbu, si ndio?
Tena uwe makini, yani hata kaka asisubutu kukuona. Umeshanisikiliza kwa makini? Utulize akili yako na ufahamu wako unachotumwa. Umeelewa Liza?
Nimekuelewa mama. Mimi naenda. Lakini nitaenda usiku sana mama, sio sasa hivi.
Sawa, lakini naomba yani utekeleze ili agizo langu. Hata kama nashinda sana, lakini uhakikisha unatekeleza na unakuwa makini. Shika hii dawa.
Mama, hii dawa naenda kuifukia. Wewe ni mama yangu, naheshimu maamuzi yako. Ikileta shida kwa wifi, shida yoyote, mimi na wewe tutajuana.
Yaani haiwezi kuleta matatizo kwa mtu yeyote, kwa sababu dawa kwa uzito hawezi kusahau yale yote anayotufuatilia kutokana na tunayoyafanya. Nenda kafanye hivyo.